Ndani ya maisha yetu. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tumekuja mbele zako asubuhi hii, Baba mbinguni, tukiwa wenye dhambi ambao tunataka tutakaswe na wewe. Tunaomba ya kwamba tunapoanza hii ibada, Mungu wetu ukaweze kuwa pamoja nasi, na tutakapomaliza tukapate kulishukuru na kuliinua jina lako. Tunaombea wale wenzetu ambao wako njiani wanakuja, ukapate kuharakisha nyayo zao ili wafike kwa wakati unaofaa, ili tukapate kuungana pamoja na kulitukuza jina lako. Tunaomba haya yote kwa ni wimbo nambari 12 tukiongozwa na wanakwaya. Basi Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya saa 4 ambayo inaongozwa na wanaume, ikiwa leo ni siku yetu ya wanaume. Ibada zote zinaongozwa na wanaume, ikiwa tunaadhimisha climax ya St. Peter's ya St. Luke's chapter. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu. Moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Pige magoti ama tuketi. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, watu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Nyumbani mwako e Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Tusimame kwa ajili ya utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, uwe kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Yoshua. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Yoshua mlango wa 24 kuanzia mstari wa 14 hadi 15. Yoshua mlango wa 24 mstari wa 14 hadi wa 15. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la leo, somo la pili, linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa Petero mlango ule wa pili na mstari wa 4 hadi 12. Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa pili mstari wa 4 hadi 12. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mstari wa 6, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata hayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilokataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoka gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Kanisa, hili ndilo neno la Kristo.
Shukuru Mungu. Patie makofi wasomaji. Wakati wa kwaya, tutaanza na kwaya ya wanaume alafu tufuate kwaya ya kanisa.
Mnaanza na 2. Na 1. Verse 2. Verse 2 wako wapi? Sawa. Songeni mbele one step. Wa nyuma, hawa wa nyuma wasonge step moja mbele. Wanaogopa wahudumu wenzao. Wale waliokwenda kwa wale
Wale waliokwenda kwa giza wameona nuru kuu. Wale waliokwenda kwa giza wameona nuru kuu. Wameona, wameona, wameona nuru, nuru kuu. Wameona, wameona nuru, wameona nuru, nuru kuu.
Wale waliokaa kwenye
Wale waliokaa kwenye nchi
ya uvuli wa
ya uvuli wa mauti, wale waliokaa kwenye nchi ya uvuli wa mauti, imewaangaza, angaza, nuru imewaangaza, angaza, nuru imeangaza, nuru imeangaza, nuru imeangaza, imewaangaza, nuru imeangaza, angaza, nuru imeangaza, nuru imeangaza, nuru yake Bwana yaangaza
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni kwenye ibada ya saa 4 na tena karibuni kwenye meza yetu ya matangazo. Mwanzo kabisa, kwa niaba ya Mama Archdeacon wetu na uongozi wa kanisa yetu, ningechukua nafasi kumkaribisha yule mtu ambaye ametembelea kwa mara ya kwanza. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, tafadhali kwa unyenyekevu tungependa uweze kusimama. Karibu wanakwaya.
Karibu wageni. Karibu wageni.
Asante sana, asante sana na karibu. Hapa ni nyumbani. Baada ya ibada na kuomba utaweza kumuona Vicar Warden wetu Mama Stella Ngeti ili aweze kupa maelezo zaidi kuhusu ibada zetu. Kikundi ambacho kilikuwa kwenye zamu ilikuwa ni Galilaya Fellowship, na tumeona kazi nzuri ambao wamefanya. Kwa hivyo tuwapigie tu makofi ya kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo waliweza kufanya. Kuanzia Jumatatu siku ya kesho, wanarika watakuwa kwenye zamu. Kwa hivyo wazazi wote tunaomba tuweze kuwapatia ile tunaita support ili waweze kutumikia Mungu wetu vilivyo. Wanaume oye! Wanaume oye! Basi vile nilivyosema hapo awali, siku ya leo ni siku ya wanaume, na wanaume wamekuwa na watakuwa wanaongoza ibada zote. Na kusema ile ukweli, kuanzia ibada ya saa 12 tumeona ile kazi nzuri ambao wanaume wamefanya. Tuwapigie wanaume makofi. Bila kusema mengi, kupeana tu mfano, ibada ya saa 12 kulingana na ile statistics kidogo ambayo ilifanywa, wanaume walikuwa wengi kuliko wanawake kwa ibada ya saa 12. Tuongeze makofi tena. Hiyo ni ishara ya pekee ya kwamba wanaume wameamua kuchukua nafasi yao. Kwa hivyo ni challenge kwa wanawake, challenge kwa Mothers Union na ofisi yao. Itakuwaje wanaume wanakuwa wengi kushinda wanawake? Hajaifanyika. Kwa hivyo ningependa tuwashukuru wanaume sana. Hata kwa ile kwaya imekuwa hapa ya wanaume, nimesikia kuna kwaya ya wanaume, kuna ile nyingine ya kanisa. Umeona ile idadi ya wanaume walikuwa 15, 15 men forming a men's choir. Kwa upande wa church choir wanawake walikuwa 10, 10 ladies. Bado unaona hapo idadi ya wanaume bado imezidi. Wanaume, hongera kwenu. Viongozi wa wanarika watakuwa na retreat kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20. Kuanzia leo hadi tarehe 20. Na pia vile vile kutakuwa na wale ambao walimaliza darasa la 8 watakuwa na camp kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 25. Kila mwanafunzi anapaswa kuleta shilingi 1500. Kwa hivyo wazazi tusimame na wanafunzi. Kutakuwa na ibada maalum kwa wale ambao watakuwa wanajiunga na shule ya upili pamoja na wale ambao watakuwa wanasoma kwa darasa lingine. Na ibada hiyo itafanyika tarehe 27 mwezi huu kuanzia saa 10:30 jioni. Kwa hivyo wazazi tena Tunaomba tuweze kusimama na hao watoto wetu ili tunapowakabidhi kule wale waende huko wakijua kuwa kuna Mungu ambaye amewasaidia hata kupata nafasi ya kujiunga na shule ya upili. Kutakuwa na GFS enrollment ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi huu, na enrollment itakuwa kwa wale ambao walipata mafunzo. Itakuwa tu kwa wale ambao walikuwa wamepata mafunzo. Tutakuwa na harambee ya kutafuta fedha za maendeleo tarehe 8 mwezi wa Agosti. Kwa hivyo tunakumbushwa ya kwamba kuna kadi pale kwa ofisi ya kanisa. Ikiwa kuna mmoja anataka hizo kadi, basi utapitia pale ujichukue ili uweze kufikia hata marafiki ama wale well wishers ambao wangependa kutusaidia. Vile vile tunakumbushwa ili tuwe waaminifu wakati tutakuwa tunarudisha hizo kadi, kwa kuwa tunakumbushwa ikiwa kwenye kadi utakuwa umeandikisha umepata fedha fulani, basi ambatane na ile ambao utakuwa unaleta. Ikiwa kwa kadi utakuwa umeandikisha hata 10,000, basi tupate pia 10,000. Tusije tukafanya hesabu kwa kadi tupate 10,000, lakini ile ambayo unaleta ni 5,000. Kwa hata kwa Mwenyezi Mungu haitakuwa haki. Kwa wale ambao wametoka kwa makanisa mengine na wangependa kujiunga na Anglican, tunakumbushwa kujiandikisha kwa mafundisho ambao hufanyika kila Jumamosi saa 10 jioni. Matangazo ya vifo. Reverend Juliet aliweza kupoteza mamake siku ya Ijumaa jioni. Kwa hivyo kanisa imepanga kumtembelea baada ya ibada ya saa 4 asubuhi. Tutaenda kuomba na yeye na kuomboleza pamoja na yeye. Tunakumbushwa kila wakati ya kuwa hao viongozi, the immediate family, ni wale washirika wake. Kiangalia Archdeacon wetu Reverend Mkoa na hata Reverend Juliet na wachungaji wengine, familia ya kwanza kabisa ni wale washirika wake. Kwa hivyo sisi tutajichukua kama familia ya Reverend Juliet, na ndio maana tumepanga baada ya ibada tunaomba kila mtu aweze kupata nafasi ili tumtembelee Reverend Juliet, tuombe na yeye, tuomboleze na yeye, na sote Mungu atatubariki. Matoleo ya sadaka. Kwa ibada hii Jumamosi iliyopita, sadaka tuliweza kupatia Mungu 21,965, fungu la 10 61,200, alafu Thanksgiving tuliweza kumpatia Mungu 184,180. Kwa jumla tuliweza kumtolea Mungu 267,345. Matoleo pia iliorodheshwa ifuatayo. Kwa jumla sadaka ilikuwa shilingi 52,880. Fungu la 10 ilikuwa 87,590. Thanksgiving ilikuwa 13,000, alafu special Thanksgiving ilikuwa 296,230. FWO 20,800, alafu matoleo mengine 21,500. Kwa jumla tuliweza kumpatia Mungu idadi ya 492,000, 492,000. Matoleo kwa njia ya M-Pesa, sadaka ilikuwa 2,080, fungu la 10 1,000, special Thanksgiving 5,200, alafu FWO 4,000. Kwa jumla matoleo ya kwa njia ya M-Pesa tuliweza kupatia Mungu 12,700.
Kwa jumla yote matoleo ya wiki iliyopita tuliweza kupata 504,700. 504,700. Asanteni sana na Mungu aweze kutubariki. Asante sana.
Makofi.
Kuna marekebisho kidogo, sijapeana direction ya kuelekea kwa Mchungaji Juliet. Mchungaji Juliet anaishi Bandstand, just opposite the stadium gate. Ukifika hapo kwa stadium gate, just opposite those buildings, directly opposite the stadium gate, Reverend Juliet anapatikana hapo. Ukifika hapo unaweza kumflash ama utaflash kiongozi yeyote na wewe utapata kuelekezwa. Asanteni sana.
Asante sana secretary kwa utangazaji mzuri. Ni wakati wa fungu la kumi. Wale walio na fungu la kumi wapate kusimama, walio na fungu la kumi wapate kusimama wakaweze kuombewa na mchungaji Peter Mwangi. Walio na fungu la kumi wasimame waombewe na mchungaji Peter Mwangi.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwakaribisha wale wote ambao wanataka kutoa fungu la kumi, kwa sababu hiyo ni amri ambayo Mungu ametupatia na ndio chanzo moja cha kuweza kufungua milango ya baraka na neema na fadhili za Mungu ziendelee na kuandamana pamoja naye. Nataka tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme uishie milele, tuko mbele zako tena, tunaendelea kulishukuru na kuliinua jina lako. Wakati huu Baba mbinguni, nataka kuwainua wapendwa ambao Mfalme aishie milele wameweza Baba mbinguni kusimama na kuamua ndani ya mioyo yao, wanakuja kukutolea fungu kwa ajili ya mambo yale yote Baba mbinguni umebariki nao katika matoleo yote, katika kila jambo ambalo Baba mbinguni umetubariki nalo. Mfalme aishie milele, tukaweza kukutolea fungu la kumi, Mfalme aishie milele. Na hawa ambao Baba mbinguni nataka kuwainua, najua ya kwamba Mfalme aishie milele, kila jambo na kila aina ya baraka ambayo Baba mbinguni inayotokana wale ambao wanaokuwa waaminifu katika kutolea fungu la kumi itaandamana pamoja nao. Hata zile zingine zilizosalia Baba mbinguni utazilinda, utaziongoza, zitatosha Mfalme aishie milele kukidhi mahitaji yao Baba mbinguni, hata kwa huduma zinginezo, na ni kupitia kwa Yesu Kristo na kufanikisha.
Praise and worship, tukijitayarisha kusikia neno kutoka kwa mhubiri wetu leo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mmekuwa baridi. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Mwokozi, haleluya.
Wanaume, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Haya, na wakina mama tuunganishe pale. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yes. Sasa naona kwamba kuna mwamko fulani. Asubuhi ya leo Mungu amekuamsha nzuri, umekuja kanisani hapa. Ni haki yako hiyo? Nijibuni, ni haki yenu? Ni kwa neema ya nani? Kwani wale ambao waliokufa hawakuwa na haki yao? Ha? Kwa hivyo wao wamekufa kwa neema, si ndio? Ni kwa neema na ni kwa neema, kwa kila kitu kwa neema. Ndiposa asubuhi ya leo Mungu ametupatia uhai tena. Asubuhi ya leo tuje nyumbani kwake tupate kumsifu. Asanteni sana. Karibu na tutaimba chorus, tutataka kuimba kumsifu Mungu na kumuinua kwa yale ambayo ametutendea wiki yote.
Tangu tuanze Monday mpaka leo. Sasa haya. Makofi, piga makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Makofi ya juu, pigia Bwana makofi ya juu pale. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Haleluya!
Amenitendea, amenitendea,
Siku ya leo, tazama Mungu wangu jinsi ambavyo umetuleta katika kanisa lako takatifu. Tumekuimbia nyimbo Mungu wangu, tukakuimbia hata nyimbo za kukusifu wewe. Tazama sasa ni wakati mwingine Bwana, tunaomba kusikia kutoka kwako. Nenda Bwana ukanene na mioyo yetu, nena Bwana ukanene kwa kutukanya, kwa kutuongoza Mungu wangu, na kwa kutubariki kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Jina langu mimi naitwa Alfred Safari, nimeokoka. Yesu ni Bwana, anaendelea kunipigania katika maisha yangu. Ninapoenda chini kidogo, huyu huyu Mungu, huyu Yesu anasimama nami, na nimemwona katika sehemu nyingi katika maisha yangu ambayo najua kabisa kama ningekuwa ni mimi peke yangu singeweza, kwa sababu leo tumekuja kumwangalia huyu Yesu. Tumekuja asubuhi ya leo kuzungumza habari za Yesu Kristo, jinsi ambavyo tumesikia habari zake. Petro anazungumza katika hali ya juu kuhusu huyu Yesu. Yesu huyu ambaye tunamzungumzia asubuhi ya leo ni mfalme. Yesu ni jina la kifalme. Mfalme huyu amekuwa na mamlaka makubwa sana katika hasa jamii hii ya Wakristo. Yesu huyu ameitwa jina hili wakati watu ni wagonjwa, mtu amegonjeka kabisa, amefika sehemu ya kuwa unakata tamaa, lakini Yesu huyu jina litakapotajwa, Yesu huyu anamsimamisha mgonjwa mpaka anarudi tena, anakuwa pamoja na jamii yake. Kwa hivyo tukizungumza kuhusu Yesu ambaye tunamtambua, tunazungumza kuhusu Yesu ambaye amekuwa muhimu sana katika maisha haya yetu. Yesu huyu katika familia ambazo zimetengana kwa mizozo, jina lake likiitwa, Yesu huyu hivyo husimama na kuregesha hawa watu pamoja. Amen. Kwa hivyo tunaongea habari za Yesu ambaye Yesu ni mtawala, ambaye Yesu ni mfalme, ambaye Yesu habari zake tumezisikia, na pengine ndio sababu hata asubuhi ya leo tumepata nafasi hii kuja katika kanisa lako. Yesu huyu amesaidia hata katika ndoa zetu. Yesu huyu amesaidia kanisa hili katika kujuana, katika kusameheana, katika kuja pamoja. Yesu huyu amesimama nasi. Kwa hivyo tunazungumza kuhusu Yesu ambaye tumemtambua vizuri. Lakini katika maandiko ya Petro wa kwanza 2:4 mpaka 12, somo la pili ambalo limesomwa hapa, Petro anatupatia Yesu huyu katika ladha nyingine ya juu kidogo. Anamuongeza kwamba vile mnavyojua si hivyo tu peke yake. Yesu huyu ambaye tunamtambua ana uwezo hata zaidi ya vile mnavyofikiria, na pengine mambo mengine ambayo tunayafanya sisi yanaturegesha nyuma katika safari hii ya kufuata Yesu Kristo. Basi Yesu huyu ambaye alikufa msalabani, damu yake ikaosha dhambi zetu. Yesu huyu huyu damu yake ilipoosha dhambi zetu tukapata wokovu, wokovu ambao ulileta amani katika maisha yetu, wokovu ambao ulileta tumaini katika maisha yetu, wokovu ambao ulifanya sisi tupendane, ulifanya sisi tusameheane, wokovu huu huu ambao ulifanya kanisa hili likasimama. Amen. Tuko katika wokovu mkubwa wa Yesu Kristo. Tuko na jina kubwa ambalo tunaweza kulitegemea kanisa. Jina hili ukiliita wakati wowote ambao unapitia challenges zote katika maisha yako, jina hili litakusaidia kwa hali yoyote. Nataka tumshukuru Mungu kwa sababu tumepata jina hili la ukombozi. Nataka tuangalie habari za Petro. Anatuambia nini huyu Petro? Anasema kama mlivyoonja, sisi kama tulivyoonja jinsi Yesu ambavyo ni mwema, kama tumejua haya ambayo tunajua Yesu ni mwema, kama tumeonja huyu Yesu tukamwona ni mwema, basi tuambatanishe na hili jiwe ambaye ni Yesu Kristo. Nitasoma mistari kidogo ya Petro wa kwanza 2:4 mpaka 12. Yesu ndiye jiwe la hai lililokataliwa na watu, lakini mbele ya Mungu ni jiwe teule na la thamani kubwa. Mwendeeni yeye kama mawe hai, kajengeke na kuwa nyumba ya kiroho, ambamo mtatumikia kama makuhani watakatifu. Amen. Petro anazungumza maneno haya kwamba lile jiwe ambalo lilikataliwa ndilo Mungu amelichagua kuwa jiwe muhimu katika maisha yetu haya. Na sasa tunaitwa sote kama kanisa tukaweze kuwa jiwe moja litakaloambatanishwa na jiwe la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Mtazamo wa Petro ni kwamba anatuita katika imani tofauti, anatuita katika familia tofauti, anatuita katika tegemeo tofauti katika maisha yetu. Pengine tegemeo lako wewe ilikuwa ni kwamba unasema nataka kusoma nipate shahada, na kwa kupata kwako wewe shahada, basi hiyo is a great foundation in your life.
Pengine wewe ni daktari, unasema mimi nataka niwe daktari mkubwa Mombasa hii ama Kenya hii. Basi katika fikira zako wewe unaona ya kwamba hili kuwa wewe daktari ni jambo kubwa sana. Mwingine pale anasema mimi nataka kuwa the role model at our work. Mwingine anasema I want to be the greatest manager. Haya yote anaweza kuwa ni maazimio ya moyo na mioyo yetu katika kanisa hili. Mwingine anasema I want to form a very good financial base in my family. I want to have a financially successful family. Haya ni mambo ambayo tunayawaza. Haya ni mambo ambayo tunatumia wakati mwingi sana tukiyapitia, itakuwaje, nitawezaje kufikia hapa? Lakini Petro huyu anatupa a unique identity. Petro huyu anatupa, anasema tutakapounganishwa na jiwe hili la pembeni, tutakapounganishwa na hili jiwe, Yesu anajenga kanisa lake. Wewe na mimi tu sehemu ya jengo hilo, tunaunganishwa na Yesu kiimani. Amen. Tunaangalia imani ya Yesu Kristo jinsi ambavyo imeelezwa. Tunaangalia jiwe hili jinsi ambavyo imezungumzwa na Petro huyu. Anasema kwamba tutakapounganishwa tutakuwa ukoo mteule. Tutakapounganishwa sisi na jiwe hili ambalo ni Yesu Kristo, tutakuwa makuhani wa kifalme. Tutakapounganishwa na jiwe hili itakuwa taifa la Mungu, watu wake Mungu mwenyewe. Amen. Haya ndio maneno ambayo Petro anatuzungumzia leo, ya kwamba kadri tunapokaa hapa asubuhi ya leo, tujaribu katika maisha yetu ya kwamba tukaweze kuunganishwa na hili jiwe la thamani ambalo lilikataliwa na watu, lakini sasa limeonekana Mungu amelichagua kama jiwe la thamani katika maisha yetu haya. Hivyo basi, jinsi unavyokaa hapo unafikiria, nitaambatanishwa vipi na jiwe hili? Nitakuwaje mimi katika jengo hili ambayo Yesu Kristo analijenga ili kaweze kuwa kanisa lake? Nitaambatanishwa vipi na hii imani ya Yesu Kristo ambayo inazungumzwa na Petro? Amen. It is a greatest social identity. God is creating a community. God is creating his kingdom. Tujengwe na Yesu kiimani. Tuwe na imani thabiti. Tuwe familia ya Yesu. Tuweze kuongea na huyu Yesu, tuweze kumtolea huyu Yesu, tuweze kumwinua huyu Yesu. Tumtukuze huyu Mungu, tuongee na Mungu wetu, tuwe makuhani wa Yesu. Amen. Haya ndio maneno ambayo Peter anatuzungumzia leo. Haya ndio maneno ambayo Petro ameona leo asubuhi ya leo, japokuwa tunakuja kila asubuhi na somo linasomwa kila Jumapili hapa, lakini leo anasema, je, tunaweza kutazama kidogo, tunaweza kushift mtazamo wetu kidogo ili tukaweze kukita zaidi kiimani katika safari hii yetu ya kwenda mbinguni. Kwa ufupi tunasema acheni tamaa za mwili ambazo hupigana na roho. Haya pia ni maneno ambayo amenukuliwa na Petro, ya kwamba utakapotaka kuambatanishwa na roho na jiwe hili ambalo ni jiwe kuu, utakapoambatanishwa na jiwe hili la pembeni, basi ni lazima uache tamaa zote za mwili, ni lazima uache dhambi, mienendo yako na tabia zako na maisha yako yote ni lazima yakubali kufuata mwenendo huu wa Yesu Kristo. Amen. Hauwezi tu kukubalika, kwa sababu tumesema jina hili la Yesu, kuwa kuna mapepo, jina hili haliwezi kukaa. Jina hili la Yesu, kama kuna waganga, jina hili haliwezi kuhusishwa. Kwa hivyo jina hili ni jina takatifu, na tutakapotaka kujiambatanisha na jiwe hili ambalo limeonekana ni kwamba ni jiwe muhimu katika maisha yetu, tuangalie sana ya kwamba tusitende dhambi. Tujaribu katika maisha yetu. Hata mimi najaribu sana, najaribu na namuomba huyu Mungu wa mbinguni aendelee kunisaidia katika maisha haya, ili kwamba kukiona dhambi Mungu aniwezeshe, ili kwamba kuwa kuna dhambi mbele yangu Mungu aweze kuniepusha. Sasa hizi ndo habari ambazo tunazipata asubuhi ya leo. Angalia kama maisha ya Stefano. Stefano anapigwa mawe. Stefano anapigwa mawe, ameumia, lakini anasema nini? Anasema, tazameni, naona mbingu zimefunguka na mwana Adamu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Imani iliyoje! Amen. Petro anasema kama basi tutakapokuwa connected na jiwe hili, tunaweza kuzungumza kama Stefano vile ambavyo anazungumza, ya kwamba yeye anapigwa na watu, ya kwamba yeye unaona anaumia, lakini anasema tazameni, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama upande wa kulia. Amen. So ni lazima tuweke uamuzi asubuhi ya leo, tuache dhambi katika maisha yetu, tukimbie hii dhambi, kwa sababu tutakapofuatilia mambo ya dhambi hatutaweza kuunganishwa na jiwe hili la pembeni, hatutaweza kuunganishwa na jiwe hili ambalo ni Yesu Kristo. Maneno haya pia ya imani, maneno haya ya kusaidiana katika imani kama kanisa yamezungumzwa katika Waebrania 4:1-2. Paulo pia ameona ya kwamba kama hakuna mambo ambayo tutazingatia kama kanisa, itakuwa vigumu sana kuiweka imani ya Kristo.
Itakuwa vigumu sana kuunganishwa katika hii imani ya thamani. Hivyo anasema basi, ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Amen. Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Tujengwe pamoja na Bwana Yesu katika mwamba imara. Amen. So Paulo anatuzungumzia tena mambo haya ya imani hivyo hivyo. Maana sisi kweli sisi tumehubiriwa habari njema vile vile wao walivyohubiriwa. Amen. So kama tunapokaa hapa, uangalie jirani yako asije akaonekana kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu ya mambo anayoyafanya, kwa sababu ya historia zake, asije akaonekana kuwa ni kama amekosa, kwamba yeye hataambatanishwa na imani hii, ni kwamba ameikosa ile raha ambayo imezungumzwa na Paulo. Amen. Hayo ni maneno ambayo yanatufanya sisi tuwe na ugeuzo wa kitabia, ugeuzo wa mwenendo wetu hata katika kazi, vile ambavyo tunafanya mambo yetu kama katika jamii. Tunajiangalia sisi kwa sisi kama familia hii ya Mtakatifu Luka, ili tusaidiane kubeba msalaba, ili tusaidiane kufatana na imani hii ambayo Paulo pia anaizungumzia. Amen. Kwa hivyo tuogope Mungu ndugu, ili tufanye mema, tuache kufanya dhambi, tuimarishe imani ya Yesu Kristo, tupeane moyo, tuombeane. Naamini Mungu wa mbinguni atatenda. Kama pengine brother yako unaona amerudi chini kidogo, piga magoti, mwambie Bwana, nena na moyo wake, zungumza na yeye. Naamini Mungu wa mbinguni utaongea na yeye, mbadilishe, e Mungu wangu. Iwe hii ndio nguzo ya kubebeana mzigo, iwe hii ndio nguzo ya kuzungumza sisi kama kanisa la Mtakatifu Luka. Na tutakapofanya hivi, imani yetu itafananishwa na imani ya Petro ambayo anatuzungumzia ya kwamba tutakapounganishwa na jiwe hili, ya kwamba tutakapokuwa sehemu ya jengo hili ambayo Yesu Kristo anajenga, basi imani yetu itakuwa thabiti. Angalia Martha. Martha, Lazarus amekufa na watu wanalia, watu wanahuzunika kwa sababu hapa Lazarus amekufa. Lakini hata baadhi ya wale ambao wanalia, kuna wengine wanalalamika, wanasema aliponya kipofu, kwa nini hakuweza kuzuia kifo cha Lazaro? Amen. Imani zao bado hazijafika mafikirio ya Petro ambaye anatuzungumzia asubuhi ya leo. Lakini angalia Martha anasema nini? Anasema kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Amen. Na hata naamini vile uko hapa, mnaona habari za Martha, mnaona mafikira ya Martha, mnaona level ya imani ambayo Martha amebebana nayo. Hako katika level ya juu sana. Ndio basi tutakapoweka uamuzi huu wa kuambatanishwa na jiwe la pembeni, tutakuambatanishwa na jiwe hili ambalo ni Yesu Kristo, imani yetu itakuwa juu, imani yetu itaenda katika sehemu ya juu sana. Imani hii itatupa mtazamo tofauti katika maisha yetu ya Kristo. Lakini lazima tujiangalie katika kila siku hali na matendo yetu. Lazima tuangalie hata tabia zetu na mienendo yetu. Lazima tuangalie kwamba tunampendeza huyu Mungu wetu. Lazima tuangalie kwamba tunaingia vipi katika mkusanyiko huu, tunaingia vipi katika kujengwa katika na jiwe hili la pembeni. Amen. Nataka tuangalie tena maneno mengine ya Paulo tena katika Wakorintho wa kwanza 10:32-33. Wakorintho wa kwanza 10:32-33. Basi chochote mfanyacho, iwe ni kula au kunywa, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Msiwe vikwazo kwa Wayahudi au kwa Wagiriki au kwa kanisa la Mungu. Muwe kama mimi, najaribu kuwapendeza wote kwa kila njia, bali bila kutafuta faida yangu mwenyewe, ila faida ya wote wapate kuokoka. Amen. Haya ni maneno tena ya Paulo anatuzungumzia. Paulo ametazama ya kuwa kikwazo katika kanisa. Paulo anatazamia kwamba tukiwa vikwazo katika familia zetu, tukiwa vikwazo katika hii injili ya Mungu, basi huenda tukawa hatutaweza kuambatanishwa na jiwe hili la pembeni. Kwa hivyo Paulo anatoka wazi anatuzungumzia kwamba vikwazo na haya maneno ya kukosesha ni vitu ambavyo vinatoka wazi katika maisha yetu. Ni dhambi ambayo inatufuata polepole hata tukiwa Wakristo hivi. Hata ukija hapa mbele kwa sacraments na ukirudi ukikaa kwa benchi yako tena hivyo hivyo, unarudi katika dhambi hii ya kukosesha, unarudi tena katika dhambi hii ya kukwazisha. Sasa Paulo anazungumzia haya akasema kwamba iangalieni hii dhambi ya Moyo ambao ni moyo wa kukosesha. Moyo wako wewe ni moyo wa kukosesha. Moyo wangu mimi ni moyo wa kukosesha. Moyo huu unakosesha namna gani? Wako ambao wameokoka juzi juzi, wako ambao wameingia katika imani juzi juzi, na pengine mtu ametoka hapa mbele kutoa ushuhuda, alafu wewe umekaa pale unasema ni ushuhuda gani huyu mtu anatoa? Hawa watu wametoka wapi? Amen. Unakwazisha, unakosesha imani hii. Badala useme tunajua huyu ndugu alianza juzi, Mungu tunajua huyu kaka alianza juzi, Bwana nenda ukasimame naye, Bwana muongoze, hata siku nyingine akisimama tujue kwamba ako katika ameambatanishwa na mwamba huu. Lakini sisi tukikaa pale nyuma tunaanza kuzungumza maneno ya kuwa kwa nini basi hata ametoka, si angekaa tu akatulia. Amen. Ni tabia, ni dhambi ambayo inamfuata Mkristo polepole, inamfuata Mkristo polepole, na baadaye dhambi hii inakuwa mpaka inafika pale ambapo hatuwezi kusimamisha tena. Mtu anasimama akisema anachumbia msichana, na pindi hali kwa akili yake hana nia ya kuoa msichana kabisa, lakini ataenda mpaka familia wasichana, aende mpaka ajulikane kana kwamba ameweka na nia kabisa kwa roho yake ya kuwa ataoa huyu msichana. Amen. Ni roho hii ya kukosesha. Hata pengine msichana huyu angekuwa pengine naolewe na mtu mwingine, lakini kwa sababu amekuona wewe umejitolea, ukaona ya kwamba basi pengine hapa bahati yangu iko, acha nimuone Mungu katika mvulana huyu. Kumbe wewe unajua wazi kwa roho yako ya kuwa lengo lako si kumuoa, ya kwamba wewe ni roho tu uko nayo ya kukosesha. Roho hii ya kukosesha, wapendwa, ni roho ambayo inatujia polepole tukiwa hapa kanisani. Roho ambayo inakujia polepole na inakuwa, inakupa msukumo polepole, inakufanya wewe ukiongea maneno polepole, inakufanya wewe unazungumza masengenyo chini kwa chini, fitina. Hata wengine wanaenda wanafungua WhatsApp group ili baada ya service hii waongee. Uliona vile alivyofanya? Uliona vile walivyosimama wale wanaume wa kambo? Roho za kukosesha. Ndio Paulo anazungumza asubuhi ya leo ya kwamba tukajiangalie sana hata tunapokuwa katika safari ya kupatanishwa na mwamba huu ambaye ni Yesu Kristo. Mambo haya ya roho ya kukosesha basi yanaweza kuwa hayataweza kutufanya sisi tukawa Wakristo kamili. Viko vyeo katika kanisa hili. Niko na chairman wangu wa kambo, niko chairlady wa kambo. Hizi posti ziko katika kanisa hili. Amen. Lakini unaona chairman amechaguliwa mgeni ambaye hajajua masuala ya kambo. Unaona chairlady amechaguliwa mgeni ambaye hajajua maneno ya Mothers Union. Lakini kwa roho yake na kwa moyo wake anasema nataka nimuone Mungu atakavyoniingisha katika wamama wa kanisa hili. Nataka nimuone Mungu katika wababa wa kanisa hili. Ameweka azimio kwa roho yake. Nikiitwa kwa mkutano mimi nitakuja kwa mkutano. Nitatafuta wakati wangu ili nimuone Mungu katika kuwa chairlady wa Mothers Union. Wewe unasema atawezana huyu chairlady na siasa zile tuko nazo kwa Mothers Union. Mwingine hata anasema huyu kama chairman mimi hata roho yangu ishamkataa. Yaani mimi hata mashetani yangu hayaendi naye. Yaani unakubali kwa roho yako kwamba kuna shetani ambaye wewe anakusukuma katika kutenda ambayo sio. Roho hii na roho hizi ambazo zinatufuata tukiwa tumekaa pale tumekaa. Roho hizi zinatufuata polepole tukiwa tumekaa pale ambapo tumetulia, na zinatuingisha katika hali ngumu katika maisha yetu. Unaona mara nyingine mchungaji anakuja. Mchungaji pengine ametoka Kiemeni amekuwa posted katika kanisa la Mtakatifu Luka. Mchungaji ametoka Changamwe amekuwa posted katika kanisa la Mtakatifu Luka. Na anakuja, vika wetu anasimama naye, anamjulisha kwa waumini, anamwombea, anamzungumzia vizuri kabisa. Na mchungaji huyo ameomba kwa roho yake, nataka nikaonekane katika kanisa la Mtakatifu Luka. Nataka Mungu wangu kaweze kunisaidia kuungana na kanisa hili ili nisaidie katika imani hii ya kwenda mbinguni. Lakini wewe umekaa hapo unasema huyu ndio mchungaji mpya ambaye ameletwa, ataweza mambo ya hapa huyu kweli? Amen. Roho yako inakusukuma. Roho yako inakupa kumkataa tu mtu na hajakufanyia kitu. Pengine hata hujui habari za huyu mtu. Pengine hata ni mara yako ya kwanza, ama pengine ulisikia tu mambo ambayo hujathibitisha kweli. Bado upige magoti umwambie Mungu, nataka kukuona kwa mchungaji yule ambaye umemwona. Hata kama ni jambo ulisikia, mwambie Bwana, nimesikia hivi, lakini najua wewe ni kiongozi wangu. Najua Bwana utasimama. Najua wewe Yesu wangu ni mwamba imara. Dhambi hii ya kukosesha, dhambi hii ya kukwaza kanisa la Mungu huwa ni dhambi ambayo inatufuata polepole, inaikuza katika roho yako. Hata kila kitu utakachofanya mpaka wewe ucomment Sivyo, kitu chochote ambacho chazungumza na mtu huyu hana haraka ya kusema wacha mimi nife basi ama nichague mimi. Hapana, atasimama hivi mpaka uone mtu amechaguliwa, alafu yeye anasimama. Ni mambo gani sasa? Huyu mtu huyu ataweza hivi kweli? Tuombeane wandugu, manake tunapotembea kama hivi, sisi ni mawe ambayo yanaunganisha na jiwe kubwa la Yesu Kristo, ambalo ni jiwe ambalo Mungu mwenyewe ameona ni jiwe la muhimu sana. Mambo haya huendelea mpaka wakati mwingine unaona pasta anakutana na waumini, kanisa limevunjika. Wale ambao tuko na matelevisheni nyumbani kuona kanisa inapigana vita, kwa sababu katika kanisa hili lina viongozi tofauti, lina mirengo miwili ya viongozi. Sasa hawa wanaongea yao na wale wanaongea yao, hata wengine wanaenda kwa television wanazungumza kwamba vika wangu, ya kwamba pasta wangu alikosea hapa na hapa na hapa. Dhambi ambayo tunaikuza kanisa polepole, dhambi ambayo tunaifungulia WhatsApp tukiongea, dhambi ambayo unafanya hata unaenda kununua credit ili uongee na watu upate ufahamu wa kuongea mambo ambayo hayapasi Mungu. Amen. Bwana mmoja akiwa na bibi yake kwa nyumba, bibi akamwambia asubuhi moja, kuna sherehe kule kwetu, kuna party, na mimi nilikuwa naomba niweze kwenda, kama inaweza twende pamoja. Basi bwana huyo akamwambia, wewe tangulia, mimi naja. Lakini nataka utazame, bwana huyu ako na roho ya kukosesha. Bwana huyu ameumbwa na roho ya kukwaza, hajaikemea, hajanena na Mungu wake, na hajakuwa na fahamu ya atapata vipi kuunganishwa na jiwe la pembeni. Sasa bibi huyu akaenda kule kwa party, na alipofika pale kuna makazinzi wake ambao walikuwa wakisoma pamoja, walikuwa marika wamoja, kijana mmoja ambaye walikuwa hata darasa moja, walikuwa wakitaniana sana. Mamake huyu mama ni pamoja na mamake ule kijana, so ni cousins kabisa. So wanaongea kwa matani ya karibu, wanaongea kwa ucheshi wa karibu. Sasa bwana alipoingia tu kwa mji kwa mbali, akaona bibi yake ana serious talk na huyu kijana ambaye yeye hamtambui. Akakasirika, roho ikainuka, akageuza gari yake akarudi nyumbani. Bibi alipomaliza sherehe, akifika kwa nyumba tu kuingia, bwana amemslap huyu bibi. Kumbe wewe unasema unaenda kwa watu wenu, kumbe unaenda kuzungumza na wanaume. Roho hii, roho ambayo hatuwezi kuikana. Bibi akakimbia mbio kwa room, akatoa album, akasema ule kijana nilikuonyesha ni kazini yangu. Siku ile nikakwambia hata alikuwa amevaa t-shirt hii, ndio huyu huyu kijana ambaye nilikuwa nazungumza naye. Sasa niwe vipi? Ni wanaume gani ambao nawazungumzia wewe? Tena bwana akajipata kweli roho ilipanda ama kuzimu, kaomba msamaha. Lakini bibi akamwambia, siku utakaponyosha mkono kunigusa tena ama kunipiga mimi, siku hiyo ndio itakayokuwa mwisho. Ilikuwa ni wakati bora wa bwana huyu kutubu, ili aweze kuunganishwa na roho hii, ili aweze kuunganishwa na jiwe hili la pembeni, ili akaweze kuwa na imani thabiti, ili akaweze kuingia katika imani ambayo Yesu Kristo ameizungumzia, ya kwamba yeye awe mchungaji, ya kwamba yeye awe na mtazamo tofauti. Lakini bwana huyu hakukaa na kufikiria hivyo. Siku nyingine wakawa wanasafiri, akamwambia bibi yake, wewe endelea basi kuweka mikoba kwa gari, mimi nafunga milango naja. Basi bibi huyu akabeba mikoba akiweka kwa buti, kibeti ameweka hapo mbele ya gari juu juu nje. Mwizi akakimbia mbio akabeba kibeti na akaanza kukimbia. Akikimbia muda kidogo tu mbele yake kule kuna jamaa ametoka ambaye anapiga gym. Jamaa amekuwa ni mtu wa miraba minne. Kakimbisha huyo mtu akashika mara moja akamleta kwa ule bibi. Alikuwa amekuibia nini? Angalia kibeti chako. Hawa ni vijana tu wa mtaani. Angalia kama kuna kitu yote ambayo imepotea. Sasa bibi huyu akapekua akasema, nashukuru Mungu, kila kitu iko tayari. Sasa akasema, mimi niko na gym yangu hapa. Mimi ndo director wa gym hapa mtaani. Shika namba yangu hii, ni ya secretary wangu wa gym. Ili ukiweza kutaka kuja kwa gym utampigia secretary wangu. Ama kama una marafiki ambao unataka kuzungumza nao kuhusu gym ambao wanataka kutrain, wapatie hiyo namba. Bwana amemaliza kufunga mlango, akitoka akaona bibi ananyoshewa ile namba. Roho ya kukosesha. Sasa bwana huyu akakimbia mbio. Mimi nilikwambia nini kuhusu mambo ya kufuata wanaume? Hakutaka kusikia. Ule jamaa wa gym anasema, sikiza ndugu yangu, hakuna ubaya wote ambao umekwambia stop, wewe hata hufai kuongea na mimi. Bibi rudi kwa nyumba. Akifika mangumi na ngumi mangumi.
Ndugu zangu, tunasema nini? Roho ya kukosesha inaweza kukosesha hapa, inaweza kukosesha nyumbani, inaweza kukosesha pahali popote pale. Tutakapopigana na hii roho ya kukosesha, tunapatana na jiwe hili, jiwe la pembeni ambalo Peter ametuzungumzia asubuhi ya leo. Tunapotoka hapa kanisani, tunapotembea, tukiwa pale kazini, angalia jinsi ambavyo utajengwa pamoja na jiwe hili la msingi ambalo ni jiwe muhimu sana. Fungeni macho tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu umezungumza nasi. Umetupa mifano Mungu wangu, tena Bwana tumekuona ukinena nasi. Mambo haya ambayo umeyazungumza Jehova ni mambo ambayo tunajua, ni mambo ambayo yanafanyika, ni mambo ambayo tumeyaona yakifanyika. Mungu wa mbinguni uishiye milele, nena na baba ya huyu, nena na mama yule, nena hata na kijana, ili Mungu wangu ukaweze kuacha, ili Bwana tusiwe katika habari hii, katika hii sehemu ya kukosesha ama kukwaza kanisa lako. Zaidi ya yote Mungu wangu, endelea kutembea na Roho wako Mtakatifu ili akaweze kunena nasi siku baada ya lingine. Asante Bwana hata kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa nafasi ya kuangalia mfano huu wa Peter ambao Bwana ametuzungumzia kuhusu jiwe hili la pembeni, ya kwamba kila mmoja wetu afanye bidii akaweze kuwa sehemu ya jiwe ambalo litaambatanishwa na jiwe hili kuu. Mungu wa mbinguni, nasema ni asante kwa wakati huu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Yesu walimtesa, wakamwamba msalabani, walimtesa, bali sasa ni jiwe la pembeni, jiwe, jiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kukiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Sote: Naamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akazikwa, akashuka kwa siku ya tatu akafufuka katika akatoka kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Na naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Kae nawe pia.
Na tuombe. Tupige magoti au tuketi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Ee Bwana, utuoneshe rehema zako. Ee Bwana, umwongoze rais wetu.
Hekima na haki yako.
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu.
Wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Kama kifo ya
kama miti ilivyo kando kando ya maji,
upendo
utujalie tuwe chumvi ya dunia.
na nuru ya ulimwengu.
Utukufu wako uijaze dunia yote. Sala ya siku. Jumapili ya saba baada ya siku ya Utatu. Katika vitabu vyetu vikubwa ni ukurasa wa 590. Ee Mungu Baba yetu, tunakusifu kwa ajili ya Mwokozi wetu Yesu aliyeona mahitaji ya watu.
Uishie milele, Baba na Mfalme wa amani. Katika utulivu na kujirudi twaokolewa. Katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka zako kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha na ya kutafuta haki. Tuondoe mioyoni mwetu dhiki na taabu zote. Uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea neema. Ee Bwana Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, ulijae Mungu mwenye enzi uishie milele, ulijie uliye tujalia tuione siku hii salama. Utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe. Tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba ubariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida ya heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Ombi kwa ajili ya waume wote. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Petro. Tunakuomba tuige mfano wake mzuri na manabii wengine, ili kama waume tuwe kielelezo kwa jamii. Tujitume kutafuta na kutangaza ufalme wa Mungu kikamilifu. Kama Yoshua, tunaomba utuwezeshe kushirikiana na familia zetu kukutumikia kwa hali na mali. Twaomba kwa ajili ya waume wote wanaopitia changamoto nyingi za maisha, kwa ndoa zao, familia zao, kazi na biashara zao. Kwa unyonge wa miili, uwape uponyaji, amani mioyoni na suluhisho la kudumu kupitia mwanao Yesu Kristo. Tunajua vyema Mungu, chunguza mawazo yetu na ubadilishe mienendo isiyokupendeza iletayo majuto katika maisha yetu, huku ukituongoza kwa njia ya uzima wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya Kristomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, Wimbo wa sadaka, wimbo wa 267.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, mfalme aishiye milele, tuko mbele zako tena, tunaendelea kushukuru na kuinua jina lako kwa ajili ya hizi vifaa ambavyo Baba wa mbinguni umebariki watu wako, ukabariki Baba na vibarua Baba wa mbinguni, biashara na mambo hata yale mengine yote. Na mfalme aishiye milele, kwa mioyo yao Baba wa mbinguni wakakuletea fungu la kumi. Pia Baba wa mbinguni, baada ya kukuletea fungu la kumi hawakutosheka Baba wa mbinguni kukutolea na kukushukuru, wakakuletea sadaka za shukurani, pia wakakutolea hata na sadaka za kawaida na sadaka ile nyingine yote Baba wa mbinguni naweza kuwa Baba wa mbinguni watu wako wamekutolea. Nami nainua katika madhabahu haya, e Mfalme aishiye milele, ukaweza kuzibariki Baba wa mbinguni, ukaweza kubariki kazi za mikono yao, ukaweza kubariki biashara zao, wakaweza kupata kibali katika maofisi yao, e Mfalme aishiye milele. Watokapo na waingiapo Baba wa mbinguni, wahesabu baraka moja baada ya nyingine, na baraka hizi zote Baba wa mbinguni, matoleo haya yote yakaweza kunena mema juu ya maisha yao na familia zao, na ni kupitia kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. God is good all the time. Kwa ruhusa ya kiongozi, tukae kidogo ili nimkaweza kuwasalimia. Nawataka kuwaletea salamu za upendo kutoka ACK St. Paul's Kiembeni, mkaweza kuzipokea. Mimi naitwa Reverend Peter Mwangi, ni mratibu wa wanaume katika uaskofu huu wa Mombasa. Wanaume muko? Wanaume simameni pahali popote mlipo. Yes, I can see you. Can we clap for these ladies wale ambao wametufanya tukaanza nini? At least clap for your lady ambaye amekufanya ukae na unang'aa na unakaa kama ni mwanaume. Asanteni sana. Na nyinyi ladies muendelee kuwapamba ili waendelee kusimama na kuonekana kama wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninashukuru tena, ninafurahi sana kwa sababu ya daktari pamoja na uongozi wa kanisa hili. Tulipokuwa katika wiki ya St. Peter's inaanza last week of June na climax inakuwa ni first Sunday of July, na kukawa na activities zingine, na mkasema ya kwamba mkaweza kutenga siku hii kwa ajili ya wanaume pia wakaweza kuonekana. Bwana awabariki sana. Maana wengine pengine ingekuwa ni hivyo na ni basi na ni basi. Mungu awabariki katika uongozi wenu. Na wazee wa kanisa wale ambao hawako, waambie ya kwamba from deep of my heart I am very much humble and I appreciate very much. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi nataka kuwashukuru kwa ajili ya kuwasupport wanaume wenu. Naona vile wamekaa kama kweli ni watu ambao wameitwa katika mission ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaona hawakai kama kushindwa, but I still call upon you so that you may continue supporting them katika hii huduma ambayo tumeitiwa. Mimi nimeoa na mke mmoja na tumebarikiwa na wana kama upcoming kama wawili. Sijui kama kutakuja mwingine, akija ni sawa, asipokuja ridhika na Bwana. Na pia nao wamewapa salamu zao. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu. Nikiwa mahali hapa huwa anatembea na kuwaona, lengo letu langu tu ni kuja kuwa na ushirika, kukaa pamoja nanyi, kusalimiana vile tumesalimiana, na baada ya hapa tutoke pale kama wanaume, tushikane, tuongee mawili matatu kabla ya kuelekea manyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ladies, leo mtatuvumilia kama dakika 20 tu, mtasubiri wanaume wenu, siendi nao, mtasubiri tu hapa Pia nanyi mkaweza kuwa nafasi. Unajua siku hizi mambo yamekuwa mengi. Unajua kama vile Yesu alivyokaribia mji wa Yerusalemu akalia. Hata mimi wakati mwingine nilikuwa nasikia kulia machozi. Nikiingia kanisa nasikia kulia machozi, daktari. Nikijua St. Luke vile ilivyokuwa. Na hili janga ambalo limekuja likafanya vile makanisa vile inaonekana. Na ikawa sasa hata mwanadamu huyu ameambiwa afanye social distance, akaona ni vizuri pia akaweza kufanya social distance na Mungu. Ni jambo la kuhuzunisha. Wanaume tumeitwa, tuna kazi, tusaidie daktari na timu yake kwenda kuwatafuta wale, kwa sababu saa hii hii kanisa ingekuwa na ibada kama 6, si ndio? Juu ya wale mnataka kuniambia wako wapi hao wengine? Ni wasee eh? Wanaume vile mlivyosimama, si daktari unawaona wanaume hao, na wakabidhi hiyo kazi ya kwenda kuwatafuta wale wengine, ili mpaka waje waongeze. Kama ni kuongeza ibada tuongeze, kama ni kuweka mahema tuweke mahema. Bwana Yesu asifiwe sana. Korona ilipokuja haikusema ya kwamba tufanye na social distance na kila mmoja, ni sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa Mungu tuwe imara na gangari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi wa kina mama wajua almost wakati mwingine wa kina mama ni wengi, na ni ndio Biblia inasema ya kwamba hata Biblia inatia muhuri, kwa sababu kuna nafasi hata sitakuja, kila mwanaume atakuwa anang'ang'aniwa na wanawake wangapi? Eh? Wangapi? Iko kwenye Biblia ama ni maneno yangu? Nataka hatujafika huko. Na najua kila mama ako na mwanaume hapa, amushike amulete kanisani. Amushike amulete wapi? Kanisani. Vile Wataita wanasema ya kwamba kinumani, eh? Kuja moja kwa moja, unyo kwa unyo. Bwana Yesu asifiwe sana. We want our churches even to beautify even our roads wherever we are walking, 2 by 2, tukielekea kanisani kumwabudu Mungu. Inapendeza. Akina mama, mupo? Hiyo nayo ndio kazi mimi nimewaachia. Bwana awabariki sana. Neema ya Bwana ikaweza kuwa pamoja nanyi na utukufu wa Mungu ukaweza kuwa pamoja nanyi. Asante sana mhubiri siku hii ya leo. Hilo neno ambalo umetuhubiria, naomba tukaweza kulizingatia. Tukaweza kulizingatia ili likaweze kututoa katika pahali ambapo tupo, na ninaamini ya kwamba Bwana atatuonekania. Poleni, mimi wajua nimezaliwa na mwalimu. By the way, daktari alikuwa mwalimu wangu na alitufundisha juu ya kuongea. Alitufundisha juu. Today I am proving whatever she taught us, I am practicing. Shall we start so that we may? Tusimame ili tukaweze kumaliza ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aishiye milele, Baba mwenye neema na rehema nyingi, tunaendelea kulishukuru na kulinua jina lako. Watu hawa wote Baba wa mbinguni katika kanisa hili pamoja na jamii zao pahali popote zilipo, wanastahili Baba wa mbinguni kubarikiwa na wewe. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu unayebariki, unapokuja kubariki watu wako hawa usiwapitishe baraka hizo, wacha wakaweza kupokea katika jina la Yesu, na watabiria mema Baba wa mbinguni, uzima katika afya zao, uzima katika familia zao, na wale ambao Baba wa mbinguni hawasikii vizuri, Baba wa mbinguni ukaweza kuwagusa na mkono wako wa uponyaji, mkono wenye nguvu, mkono wenye uweza, mkono Baba wa mbinguni wenye ukombozi, watoe katika zile shida ambazo Baba Aishiye milele Baba wa mbinguni, zidi kuwalinda hata Baba wa mbinguni na janga hili ambalo Mfalme aishiye milele limefanya kanisa Baba wa mbinguni ikaweza kutikisika, limefanya nchi ama taifa likaweza kutikisika, ulimwengu Baba wa mbinguni haueleweki. Baba wa mbinguni, wakati Mfalme aishiye milele, shuka Baba wa mbinguni na ukaweza kutuondolea hili janga la korona katika jina la Yesu. Ili Baba wa mbinguni watu wasipate sababu ya kutokuwa na ushirika na wewe na ushirika na kanisa lako. Mungu wa neema na Mungu wa baraka, wacha Roho wako uliyeahidi ya kwamba atakuwa msaidizi wetu akaweza Mfalme aishiye milele kuwa msaidizi wa kila nafsi iliyowakilishwa mahali hapa, ili ambazo hata tukitoka hapa tukaweza kutoka na nguvu zako. Baba wa mbinguni, bariki wazee, bariki akina mama, bariki watoto wetu, bariki wachungaji, bariki archdeacon katika kanisa hili ambao umemkabidhi, na wale wengine wote ambao Baba wa mbinguni anaowaongoza. Wacha neema yako na kibali chako kikaweze kuwa juu yake. Bariki waaskofu wetu wa Mombasa, e Baba wa mbinguni. Bariki waaskofu wote wa jimbo la Kenya, e Mfalme aishiye milele, na pahali popote kanisa lako Baba wa mbinguni lipo linalonena na kueneza injili ya kweli, likaweza kulibarikiwa Baba wa mbinguni, na utukufu wako ukaweza Baba wa mbinguni kung'ara. Tuomba e Mfalme aishiye milele, amani inayopita fahamu za watu wote, zidi kutulinda mioyo na nia katika hali ya kukujua na kukupenda, na hata Baba wa mbinguni kuishi katika na kutenda mapenzi yako, na baraka yako Mungu Baba mwenye enzi kupitia kwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ikaweze kuwa juu yetu, ikaweze kuenenda pamoja nasi, ikaweze kudumu nasi sote sasa na hata milele. Bwana awabariki sana. Nipeni salamu, Jumapili mtakuwa Kiembeni. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige sadaka za makofi, za makofi. Wanaume hoye! Hoye! Basi kuna revival jioni saa 10:30. Tuko na mgeni maalum, ako na mafundisho mazuri mazuri tu ambayo singependa mwanaume yoyote yule ayakose. Tafadhali tuje tumsikie. Mungu atubariki sote. Wimbo wa kutoka ni wimbo 401.